Kwa niaba yako. Sita Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na sisi wenyewe oye! Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, ndugu wanahabari, maafisa na makamanda wetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa kutuwezesha na kutujalia mpaka sasa tukiwa wazima wa afya na salama. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru wewe pamoja na uongozi na wananchi wapendwa sana ambao tunaendelea kushirikiana katika tukio hili muhimu la kitaifa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimetembelea mradi wetu na zimeshiriki katika zoezi la ugawaji wa vyandarua kama hatua muhimu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Ila ndugu wa Tanzania wapendwa, ikumbuke kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa na kazi nzuri kupitia Wizara ya Afya na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na programu maalum kama ambazo wenzetu wanachita wamefanya. Ndugu viongozi na wananchi mnaonisikiliza, kumbuke kwamba ugonjwa wa malaria bado upo na ni ugonjwa hatari na ni ugonjwa unaongoza kwa vifo vingi nchini kuliko ugonjwa wote. Ndugu zangu, ikumbuke kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi kubwa na kazi nzuri katika mapambano dhidi ya malaria, ikiwa ni pamoja na ugawaji wa vyandarua vyenye dawa bure. Lakini ndugu zangu, tukumbuke serikali inatumia fedha nyingi kwa ajili ya vyandarua hivi. Hivyo ndugu wananchi, niendelee kuhamasisha tuhakikishe tunatumia vyandarua vizuri kama tunavyopewa maelezo na wataalamu wetu pamoja na madaktari wetu. Wapo Watanzania ambao si waaminifu, wanatumia vyandarua hivi kwa ajili ya shughuli za uvuvi haramu. Wapo ambao wanatumia vyandarua hivi kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Wapo ambao wanavitumia vyandarua hivi kwa ajili ya shughuli za ukulima wa mboga mboga. Ndugu zangu, tukumbuke mjenga nchi ni mwananchi wenyewe. Lazima tuwe wazalendo, lazima tuwe na machungu. Inayotumika ni fedha yetu, ni fedha ya umma. Hivyo tuhakikishe tunatumia vyandarua vizuri, tunavitunza, tunavikosha na vinapochanika tuhakikishe tunavishona. Tukifanya hivyo itakuwa tunashirikiana na serikali katika kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Kama itoshi, ndugu zangu, niendelee kuasa, si kila homa ni malaria. Hivyo tunashauriwa unapohisi dalili ya homa au dalili ya ugonjwa wa malaria uweze kufika katika kituo cha afya kilichopo karibu. Ndugu zangu, utakapofika katika kituo cha afya ukapimwa na ukagundulika unavyo vimelea vya malaria, wapo madaktari wetu watakupatia tiba sahihi ambayo ni dawa aina ya mseto, na unashauriwa kuhakikisha unamaliza dozi kama ulivyoelekezwa na madaktari wetu. Wapo Watanzania ambao wanatumia dawa wakijihisi wapo vizuri, wanaacha. Ukifanya hivyo unasababisha vimelea vinakuwa sugu na magonjwa hayaishi mwilini.